Pole hapa mpenzi mtazamaji wa runinga hii, tuko Goshen Hotel, JOOUST Jaramogi Oginga Odinga University. Tulifika hapa kwa sababu ya kongamano la Kiswahili bwana, kutoka chuo kikuu cha Laikipia. Tulifika salama, tunashukuru Mungu. Na hapa sasa tunataka tuangaze jinsi kongamano lilivyokuwa. Kongamano kwa sasa limetamatika, lakini sasa sisi kama wajumbe maalum, wanasemaje?
Ndio hivyo.
Wajumbe maalum, niko na maguru hapa, wasikize. Tuanze na
Labda kwa minajili ya kumpasha mtazamaji, jina langu ni Musa mtoto wa Yohana, ukipenda niite Musa Mohoi. Tuko hapa kukujuza namna ambavyo mambo yatajiri pale. Usiwe na tashwishi, kuna mambo yamefanyika mazuri, mengi mabaya, na matatizo ya hapa na pale, changamoto ambazo zimewakabili wanafunzi ambao walifika pale. Kwa hivyo tulia papo hapo, tutakuwa tunakupasha kila chochote kile ambacho kimefanyika pale.
Na kuna jamaa anaitwa Nelson, anakuwa na maneno mengi, lakini kumbe soda anatumia hii soda hii. Sawa tu basi.
Asante mpendwa mtazamaji kwa kuweza kuungana nasi. Kumbuka tulikuwa katika kongamano katika chuo kikuu cha JOOUST hapa Bondo, na tulikuwa ni kongamano la Kiswahili la Waswahili Chawakama. Kongamano limekuwa nzuri, limeweza kutamatika vizuri, na leo hii tuko hapa ili tuweze kuangaza shughuli hii ilikuwaje, tukueleze kilichojiri, kuliendaje. Asante.
Kwa hivyo tuanze kabisa tulivyofika, mapokezi yalikuwaje? Mapokezi, alafu tukimaliza mapokezi tuangaze yale maandalizi pale ndani, ule ukumbi bwana, Assembly Hall.
Naam.
Hivyo ndo ukumbi unaitwa hivyo. Tumekuwa hapo na nafikiri kuna video tumerekodi hivi, tutabandika kwenye channel ya YouTube uweze kutazama. Ndugu yangu Musa, unaonaje tulivyofika hivi, hiyo pita pita huku na huku,
Naam. Makaribisho ndani ya chuo yalikuwa mazuri kabisa, tulikaribishwa vizuri, lakini mahali ambapo kosa lilitokea kidogo ni upande wa malazi, pale kupata chumba cha kulala.
watu wa halls.
Kidogo tulitaabika, tukalala saa 7.
Saa 7:15.
Mambo yalikuwa magumu, lakini ndio hivyo, wanaambiwa binadamu lazima kuna panda shuka, na ndio hizo tunakabiliana nazo, lakini maandalizi yako sawa, nashukuru Mungu.
Hata mimi hapo sina la kusema, maandalizi yalikuwa vizuri hapo kwa halls tu, lakini Mungu amesaidia. Hii soda yangu ni Fanta hii. Fanta. Hizi soda sisi tukinywa maji mengi na soda tunalewa, hatutaki mvinyo sisi, tuko sawa na soda. Ndugu yangu Nelson, gusa gusa kiasi soda bwana, gusa kiasi soda.
Naam, sasa niambie.
Tuangaze sasa maandalizi pale ndani ya ukumbi yalikuwaje? Wewe sasa tathmini yako ni gani?
Tathmini yangu kutokana na jinsi ambavyo nimeweza kuhudhuria makongamano ya Kiswahili katika vyuo mbalimbali.
Makongamano kadhaa.
Kumbuka hili ni la kitaifa, hili ni la kitaifa na mwisho kwamba chuo kikuu cha Laikipia ndio kilikuwa mwaka jana, mwaka 2022 kilikuwa kimeandaa kongamano hili.
Ni kweli.
Kwa kuangaza jinsi chuo kikuu cha Laikipia kilivyoandaa ukumbi wao na jinsi ambavyo chuo kikuu cha JOOUST kimeandaa ukumbi wao, kuna hali ya utofauti kidogo. Tukasema hivi kwamba ukiangaza wa ukubwa wa kumbi waliokuwa nao wana chuo kikuu cha Laikipia ulikuwa mkubwa sana, lakini ulao umefurika mpaka ukawatema wengi, kumaanisha kwamba huenda labda kwa mtazamo wangu ukumbi wao wa Assembly Halls ukawa mchache sana, lakini maandalizi ndani yako sawa. Ukiangaza jinsi ambavyo wamepanga vifaa vyao vya vipasa sauti, sauti inatoka vizuri, na ni shughuli ambayo ilikuwa nzuri na imefanikishwa vizuri.
Kipaza sauti.
Naam.
Wah, hapo kwa ukumbi, lakini tuzungumzie tu kwa ukweli. Tulikuwa katika kongamano la MUI la kitaifa la kikanda.
La kikanda.
Tulikalishwa kwenye mabati, vitu kikaa hivi vinapiga kelele,
Naam.
lakini hapa nimeona afadhali, vitu viko sawa, wamepanga vizuri, lakini pia nafikiri tunafaa tupendekeze wakati mwingine watafute ukumbi mkubwa, ukumbi mkubwa.
Bila shaka.
Mtazamaji, asubuhi kumenyesha huku Jaramogi Oginga Odinga, lakini tulipita sehemu za Kericho, kuna nyasi nyasi hivi mbichi, lakini hakuna mvua. Tulipotoka Laikipia ni kukavu, ni kukavu. Tubaki huku kama wiki moja hivi.
Labda hata wiki 3 wajua. Huku kuna samaki, kuna vitu ambavyo tukikaa huku labda Mungu akatujalia tukanenepa zaidi ya hapa.
Turudi Laikipia tukiwa na vitambi.
Bila shaka.
Nimeulizia ugali hapa Goshen Hotel. Wanasema ugali samaki 130. Ugali kwa nyama 160. Nataka tutafute wajumbe wote wa chuo kikuu cha Laikipia wakuja hapa wapate ugali vizuri kabisa. Ama unasema aje bosi?
Ndio hivyo sasa, wajua sasa nyumbani ukikaribishwa lazima ukakuwa mgeni, na baada ya kuwa mgeni lazima ukuwe mwenyeji na ukakaribisha wenzako pia. Ndio maana tumefika hapa. Hiyo kinywaji chako cha kinakaa kitamu maana umesongesha sana.
Kama ni njaa.
Tukisalia hapo kwa ugali, Bwana Musa amezungumzia sana kuhusu ugali. Huyu jamaa na ugali, kwani ni mtu wa maeneo haya ama vipi?
Hebu muangalie. Alafu upime hali. Upime maji na unga.
Wajua kidogo umekosea, maana ambaye ametaja ugali si mimi. Mimi nimetaja mazingira.
Mazingira bwana.
Sasa
Mazingira tu.
Kuna kibaridi.
ugali uko hapa.
Kibaridi kwa mbali.
Labda nikuulize swali moja ndugu Musa, kwamba kuna hii dhana kwamba katika haya maeneo ya Bondo kutembea peku kweli unaweza ni kama ile hali ya wewe kwamba unatembea kwenye lami ambayo kunaangaza jua kali.
Naam. Naam.
Je, swala hili la kutembea peku huku unapata madhara ni kweli?
Sidhani kabisa. Wajua kila mahali pana umuhimu wake na matatizo yake. Kwa hivyo tunaweza chukulia kuwa mandhari haya na tulioko kule Laikipia kidogo kuna utofauti kidogo, lakini naangaza huko kwa mazuri zaidi.
Nafikiri hujaelewa swali langu, lakini ndugu Konde akielewa atakuwa anatupa hayo kwa kina.
Hey.
Nishakuelewa, seti sijaelewa, lakini nazungumzia kwa ujumla. Wajua kule na huku ni tofauti. Kule kuna baridi, huku kuna joto.
Nakumbuka
Nishapata jibu.
Lakini nafikiri sasa kwa baridi ndo sasa kutembea peku kungekuwa hatari sana.
huko
Huko, lakini huku nafikiri hata wewe umekaa huku leo ama hizi siku mbili ambazo tumekaa huku, umeona mandhari yana joto sana, na kwamba matendo mengine labda ukafunga kamba kwenye guu ukasema sitatembea, na ndio maana nikakuuliza kutembea peku, je, huku kuna madhara yepi?
Naam.
Lakini kumbe hukuelewa swali langu.
Labda tumsikize Konde. Ako na tajriba katika uwanja huo.
Tumsikize Konde na yeye atupe ujumbe kuhusu hilo.
unanikumbusha siku moja bwana, ndugu yangu Musa huyu huyu katika makala fulani bwana akaniuliza, vipi uko vizuri sokoni ama nini? Aya, kidogo tu hivi ni poteze alama. Lakini huku kusema ule ukweli, kutembea peku huku mtu anafaa jipange. Unajua kuna kibaridi saa 9 9 hivi. Sasa hiyo saa 9 9 hivi kama asubuhi hivi, hapo ndo unaweza fanya kutazama runinga nini na nini hapo. Lakini sasa saa 6 mchana asubuhi nini, asubuhi ile saa 3 hapo kuna joto bwana. Huwezi sakata kabumbu, huwezi cheza boli, huwezi. Huwezi. Lakini mazingira mimi sioni shida. Mazingira yako sawa, ni vile tu unafaa upime wakati. Upime wakati. Ujue huu wakati uko sawa, huu wakati.
Ni hatari.
Ama wewe unasemaje?
Kwa kauli yangu, najua ni swala ambalo nilikuwa nimelisikia awali kwamba ukifika maeneo ya Bondo iko hatari sana, lakini kumbe sivyo. Ukifika kwenyewe basi yenyewe wakujuze. Hii tu ni kasumba ama falsafa ambayo sisi tunakuwa nayo kwamba Waluhya wanahusishwa tu na ugali, japo ukifika kule pia wala wali.
Wazo ganda.
Mazogana, stereotyping.
Si neno. Mtazamaji, tutarejea baadaye kwa makala mengine, lakini kongamano la Kiswahili chuo kikuu cha Jaramogi Oginga Odinga yalikuwa ya kufana, ya kukata na shoka. Tunahongera viongozi wote wa Chawakama Kenya, wahadhiri, wageni rasmi na wanafunzi wa Jaramogi Oginga Odinga University. Kwa kweli walitukaribisha vizuri, wanacheka bwana. Unaweza enda mahali ukapata watu wamenuna bwana kama nanasi. Wana macho hivi kama nanasi, macho ya nanasi. Lakini tunasema heko